Enzi yako, harufu yako yaenea pande zote. Toka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. Kutoka enzi yako, uwepo wako watawala pande zote. O Bwana waweza, waweza Bwana, waweza, waweza Yesu, Bwana waweza, waweza Bwana, waweza. Hallelujah. Watosha Bwana, watosha Yesu. Hey. Shuhuda zako, ajabu zako zimenifurahisha. Ahadi yako na neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa kwa ajili ya kuweza kusimama mahali hapa na kuweza kushirikiana tena nanyi haya maneno ya Mungu. Pia napenda kumshukuru mchungaji wangu kiongozi pamoja na mama Daktari Huruma Nkone pamoja na mama kwa nafasi hii ambayo wamenipa ya kuweza kusimama mahali hapa na kuweza kushiriki nanyi pia haya maneno. Leo ni siku yetu ya Morning Glory ambayo ni siku ya Jumatatu, na tuna thimu yetu ya wiki hii ambayo inasema gharama ya utumishi. Gharama ya utumishi. Lakini katika siku yetu ya leo ya Morning Glory tunaenda kujifunza somo lenye kichwa cha somo lipa gharama ya utumishi. Somo letu linasema lipa gharama ya utumishi. Kabla ya kwenda kusoma neno la Mungu, naomba tuombe kwanza Mungu ili tukasikia maneno ambayo ameandaa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana umetupa mbele zako kwenda kujifunza ya maneno, kwenda kuyasikia maneno Bwana. Tunaomba Baba yakafanyike faraja, yakafanyike Baba, yakafanyike tena katika miili yetu Baba, yakawe sehemu ya kuturekebisha, sehemu ya kutuelekeza. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Mungu anakwenda kuyasikia ya maneno. Baba, ni katika jina la Yesu nami nikiomba na kushukuru, amen. Ninapenda nikualike wewe ambao unanisikiliza pamoja na wale wote ambao wananifuatilia katika mitandao ya kijamii Popote pale ulipo, huenda kazini kwako au uko nyumbani kwako, labda uko ndani ya gari yako pia au gari nyingine yoyote ile. Lakini pia napenda nikukaribishe, nikualike kwa ajili ya maneno ambayo unakwenda kuyasikia wakati huu. Mungu ameandaa neno kusudi mahususi kwa ajili yetu sote ili kwamba tukajifunze. Somo letu kama nilivyosema linasema lipa gharama ya utumishi. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 18. Mathayo sura ya 18 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Nitasoma katika jina la Yesu. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe katika kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Ninaomba niasome tena haya maneno. Mathayo 18:1-6. Saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao, akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, anipokea mimi. Bali atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, yamfaa afungiwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kutoswa katika kilindi cha bahari. Hayo ni maneno ambayo tunakwenda kuangalia wakati huu, maneno ambayo wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu na kutaka kuongea naye, lengo wafahamu kwamba ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Hawa walikuwa ni wanafunzi ambao walikuwa pamoja na Yesu, wanafanya naye kazi pamoja naye, lakini imefika mahali wakawa na maswali mioyoni mwao, walikuwa wanajiuliza, wakaona ni vyema wamwendee Yesu ili kupata majibu ya maswali ambayo walikuwa nayo katika mioyo yao. Na kwa bahati nzuri Yesu alikuwa anajua kwamba hawa ni watumishi wenzake, ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na yeye kumtumikia Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Hayo maswali ambayo yalikuwa mioyoni mwao walimwendea Yesu kumuuliza. Lakini kama ilivyo kawaida ya Yesu kwamba majibu yake kwake ni rahisi. Majibu kwa Yesu yapo, si kwamba labda hakuna, yanapatikana kwake. Lolote ambalo ukiwa nalo kwa Yesu, Jibu linapatikana. Kwa hiyo tunaona kwamba walipomuuliza yeye akawapa mfano wa watoto wadogo, akamwita mtoto mmoja mdogo akawaambia kwamba msipoongoka kama mtoto huyu, kwamba hakika hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa maana kwamba aliwaona kweli ni watu, ni watumishi wake, ni watumishi wa Mungu, lakini kuna mahali ambapo wanatakiwa waweze kufanya, kutengeneza katika maisha yao, ili kwamba waweze kufanania ule utumishi, waweze kulipa ile gharama ambayo iko ndani yao. Kwa hiyo nafasi ya kuwa wakuu kwamba ipo, kuwa mtu mkubwa, kuwa na cheo, kuwa nafasi fulani walikuwa nayo, lakini jinsi gani ambao wanaweza wakaipata hiyo nafasi, jinsi gani ambao wanaweza wakapata nafasi ya utumishi ambao ni mzuri, au kama ni cheo, iko gharama ambayo inatakiwa tuweze kulipa na kuweza kukamilisha utumishi wetu ambao tunautumikia. Kwa hiyo yako mambo kadhaa tukwenda kuangalia. Ukimwangalia jambo la kwanza kuna kusamehe. Jambo la kwanza kuna kusamehe. Yesu alichukua mtoto mdogo na kuwapa mfano wale wanafunzi wake, kwa maana kwamba watoto ni wepesi wa kusamehe, ni wepesi wa kuona kwamba yale mambo ambayo kwamba walikuwa nayo wanaweza wakayaacha, hawatayachukua kubeba mioyoni mwao, hawatatembea nayo. Wakikoseana mtoto mwingine na mwingine, kwamba kama wanacheza pamoja, lakini kwa bahati mbaya wakaumizana, kwamba kwa muda fulani utaona kwamba wamekosana, lakini baada ya muda mwingine tena utaona wanaelewana tena, wanacheza pamoja, wanatembea pamoja. Ni wepesi kwa kusamehe, hawatakumbuka ile makosa ambayo wamefanyiana, wametendeana. Jambo la pili, kwa mtoto pia kuna tabia ambayo wanayo, wanalelewa katika tabia fulani ambayo wanaikubali. Wakiambiwa wafanye jambo fulani wanafanya. Ukimtuma mtoto kwamba lazima aende kule ulikomwambia aende, na kile kitu ambacho umemwambia atakufanyia kama kawaida. Kama ni dukani atakwenda, kama ni sokoni atakwenda, na ataleta kile kitu ambacho umemwagiza kama mzazi, kama mtu uliyekuwa naye karibu, kama mlezi, kwa sababu wanakubali kulipa gharama katika maisha yao. Chochote ambacho wanafanyiwa wako tayari kulipa gharama. Na ndio maana kwamba Yesu akaona kwamba ni vyema basi na sisi kama watumishi wake, na sisi kama watu wa Mungu, kwamba imefika mahali tufanane na watoto, ili kwamba iwe rahisi kwa mwanadamu, kwa mtumishi yoyote, ni rahisi sana kulipa gharama kama ukikubali kuchukua namna ya mtoto. Ukimwangalia mtoto anavyofanya, anavyotekeleza, anavyokubali, Yesu akaona kwamba kumbe hata watumishi wangu, watumishi wa Mungu wanatakiwa wawe kama watoto, ili kwamba wafikie ile gharama ambayo iko katika maisha yao, waweze kuondoa vile vikwazo vilivyo katika maisha yao, waweze kuondokana na tabia ambazo kwamba haziwezi zikawafanya waonekane kwamba ni watumishi sahihi wa Mungu. Huko utumishi wa aina mbalimbali, kama ni kazini, bado wewe ni mtu ambaye unamtumikia Mungu. Hiyo kazi yako kwamba ni nzuri, bado Mungu anakuona na kuhesabu kwamba ni mtumishi wake. Popote ulipo, nyumbani, kwenye familia yako, ndugu ambao tunaishi nao, bado ni utumishi ambao tunafanya. Haya yote ndio maana kwamba Mungu anatamani kwamba ili kulipa gharama lazima tufanane na watoto wadogo. Hiyo gharama itakuwa ni nyepesi, utafanikiwa kuweza kuingia mbinguni. Jambo la tatu, kuna kunyenyekea ambako ni kwa muhimu sana. Ameeleza kwa habari ya mtoto, asema basi ule mstari wa 4, basi yeyote asiyenyenyekesha mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kunyenyekea kunalipa gharama, kunafanya ile gharama yako ya utumishi iwe nyepesi, kwamba usione utumishi uliokuwa nao ni mgumu. Yako mambo ambayo yanaibuka katika maeneo fulani na kufanya mtu aweze kushindwa kuonekana kwenye utumishi aliokuwa nao. Gharama ya kulipa utumishi, lipa gharama ya utumishi, kulipa gharama ya utumishi kwamba ni kukubali kujitoa, kukubali kuachia yale mambo ambayo yanakufanya usiwe karibu na Mungu, yale ambayo kama yanakufanya uwe mzito kuwa karibu na Mungu, kumsogelea Mungu, kwenda kwenye ibada. Haya yote ni sehemu ya kulipa gharama. Yale ambayo kwamba yanakukwaza, unaona kwamba labda hauelewani na mtu fulani, labda kazini kwako wanakunyanyasa, bado wanakusumbua, lakini hauna kosa lolote ile katika maisha yako. Haya yote kwamba ni sehemu ya kulipa gharama ya utumishi wako. Lakini jambo la msingi ni kukubali kuonekana wewe kama mtoto, wewe kama mtoto mdogo, uyaachilie hayo, usiyabebe, uachane nayo. Itakuwa ni rahisi sana kuweza kulipa gharama ya utumishi wako katika maisha yako. Yesu angeona hawa watoto kule kuonekana kwao katika namna yule utoto, kujitoa kwao, kukubali kule kuonekana wanaagizwa, wanatumwa, wanaambiwa kitu fulani wanafanya, kama ni kusamehewa wanasamehewa, kama ni kuadhibiwa wanaadhibiwa, lakini baadaye wanakubali kwamba sisi tuko namna hii. Wanaingia kwenye eneo lao la utumishi, hawakai na yale mambo ambayo yako moyoni mwao, wanayaachilia, wanasamehe, hawakumbuki. Hiyo yote ni namna ya kulipa gharama katika maisha ya mtu wa Mungu, namna ya kutengeneza maisha yako ili uweze kuenenda katika kusudi la Mungu. Kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 24 hadi wa 26, nitasoma katika jina la Yesu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kulipa gharama ya utumishi. Bado tunaona Yesu wanafunzi wake alikuwa anaongea naye. Kipindi hiki alikuwa katika eneo la Filipi. Akiwa katika Filipi ndipo aliongea na wanafunzi wake. Bado ni wale wale wanafunzi wake ambao wanatembea naye, wamemwamini, wanamjua Mungu. Lakini bado anawaambia kwamba ili uweze kunifata, uweze kuwa mtu wa Mungu, lazima ujikane yako. Jambo la nne ni kujikana, ambako anakuongelea Yesu.
Ni sehemu ya kuweza kulipa gharama. Ili kulipa gharama kwamba lazima ujikane yale ambayo ya Mungu, uwe mzito kujitoa kwa ajili ya Mungu, uwe mzito eneo fulani ambalo unahitajika, ni gharama. Na Yesu anasema kwamba lazima mtu ajikane ambaye anataka kumfuata yeye. Kwa hiyo huwezi ukamfuata Yesu na ukayafuata mambo mengine. Huwezi ukamfuata Yesu alafu hausamehi. Hauwezi ukamfuata Yesu wakati unahesabu makosa. Bado anasema lazima nijikane. Hayo hayaweza ukiyaondoa, hayatakupunguzia chochote, bali yanakutengenezea maisha yako salama, yanakutengenezea maisha yako yanakuwa na uhusiano mzuri na Mungu wako ambaye umemwamini. Yasikuumize moyo yale ambayo kwamba umetendewa katika maisha yako, yale ambayo kwamba huenda unayaona, huenda wanakunenea, lakini kama mtu wa Mungu, kama mtu ambaye unamwamini Yesu, kwamba kubali kujikana, kubali kutokuyabeba hayo, yaachie, usitembee nayo, yasahau kama mtoto mdogo ambaye Yesu anamlinganisha kwamba akamwona huyu mtoto mdogo ndiye mkubwa ambaye anafaa kuingia mbinguni. Jambo la tano ni kutoa nafsi yako. Kutoa nafsi yako. Ule mstari wa 26, Mathayo 16:26 anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kwa hiyo nafsi yako ni ya muhimu sana kuitoa kwa ajili ya Mungu. Mali sio dhambi, kazi sio dhambi, lakini yale ambayo kwamba yanakupa uzito moyoni mwako, yanakupa uzito kazini kwako, yanakupa uzito kwenye marafiki zako, yale maeneo ambayo kwamba wewe unaona kwamba hauwezi, yanakuumiza, ukiyaona unaumia moyoni. Hayo ndio Mungu anasema kwamba kulipa gharama, kwamba lazima nafsi yako uweze kuiachilia kwake ili kwamba uwe salama. Lazima ujikane, lazima nafsi yako ukubali kuitoa. Mali haziwezi kukusaidia kwamba hata ukitoa mali lakini bado una maumivu, lakini bado yale ambayo kwamba unatakiwa yaache unayo, haiwezi kukusaidia. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kweli mali sio dhambi mbele za Mungu, kazi sio dhambi, ni nzuri, inafaa, inapendeza, inatusaidia katika maeneo fulani kwenye kazi ya Mungu, kwenye maisha yetu, na Mungu anayekubali. Lakini yale ambayo anatamani ili kulipa gharama, kwamba kule kujikana ndiko ambako anaongelea Mungu, anaongelea Yesu kwamba tukubali kujikana, tukubali kutoa nafsi zetu, kwamba nafsi yako ukiitoa itakuwa na maana sana, na mali ukitengeneza nyuma ya nafsi yako utafanikiwa zaidi. Maana Yesu anatufahamu kwamba kweli sisi sote tumemwamini, ni watumishi wake. Lakini kwa nini alichukua mfano wa mtoto akaacha kuchukua wale wanafunzi ambao ni watu wazima, wanamwelewa, wanatembea naye, akachukua mtoto mdogo akasema lazima na wewe uwe kama huyu mtoto mdogo ili kwamba uweze kuingia mbinguni. Ninakwenda kumalizia ndugu yangu kwamba haya maneno ambayo Mungu anayosema na sisi, anatamani kwamba yale ambayo ni mazito sana juu ya maisha yetu tusikae nayo, tuyaondoe, tusiyakumbuke, tuyaachilie popote pale tulipo, kwenye familia zetu, watoto wetu, Shuleni, kwenye masomo, eneo lolote la kazi, popote ulipo pale ambapo kwamba una maumivu, umekwazana mtu fulani, kwamba yaachilie hayo. Ni gharama ambayo Mungu anatamani kwamba tulipe, lakini ni nyepesi sana kama ukikubali kusamehe, ukikubali kuwa kama mtoto mdogo, kwamba utaingia mbinguni kama anavyosema Mungu. Ninakwenda kumalizia kwa huo mfano ambao Yesu aliutoa. Labda niasome tu haya maneno alafu tukaenda kumwomba Mungu. Hiyo Mathayo 16:26 asema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Hayo ni maneno ambayo kwamba Mungu anatuuliza. Ninakwenda kumalizia ili kwamba tumuombe Mungu kwamba kitu gani ambacho unaweza ukatoa kama ni kwa ajili ya nafsi yako. Hebu siku ya leo muamini tena Mungu kwa upya. Aachilia yale ambayo kwamba alikuwa yanakutesa, yanakusumbua, yanakufanya huonekane labda mbele za Mungu, yanakufanya usiwe mwepesi kwa ajili ya mambo ya Mungu. Tukamwombe Bwana tusaidie ili kwamba na sisi tuwe kama watoto wadogo wanaosamehe, wasiokumbuka, wanaomwona kwamba Mungu anaweza. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya saa hii ambayo tupa mbele zako Bwana kujifunza ya maneno. Wengine Baba wako maeneo mbalimbali kazini, hata wale ambao Bwana watufuatilia kwa njia ya mitandao, tunawaleta Baba mbele zako. E Mungu wa mbingu na nchi, haya maneno Bwana yakatusaidie katika maisha yetu, yakamwinue Bwana yule mtu, yakaseme naye Bwana, yakamrejeshe tena Bwana. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye umesema naye kwa haya maneno. Baba, tunakuinua, tunakubariki Mfalme. Tusaidie tena Bwana, ili tulipe gharama hii, tuone nyepesi yale ambayo kumekuwa ni mazito yametuzinga, hatuwezi Bwana kutoka kutembea kwenda maeneo mbalimbali, kwenda nyumbani mwako Bwana, hata makazini kwetu, kwenye mafamilia zetu Bwana. Baba tusaidie. Asante Mfalme kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye leo hii ametoa nafasi ya kusikia maneno. Baba, tuimarishe tena, onekana juu ya maisha yetu Bwana, kwenye familia zetu, watoto wetu Bwana, kwa kila mmoja mmoja, wanafunzi kazini kwetu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa uaminifu wako, nami nikiomba na kushukuru, amen.